Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna vita inaendelea chini kwa chini na chanzo cha vita hiyo ni maneno ya kigeni. So maneno ya kigeni yamezua tafrani. Yaani watu wengi sana walikuwa wanahitaji kuona ni kitu gani hasa atakifanya Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma, nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, baada ya mzazi mwenzake Tanasha kuonyesha dhahiri kwamba anamaanisha Zuchu amekopi baadhi ya maneno na mistari inayopatikana kwenye ngoma yake ya Ride aliyomshirikisha rapa kutoka huko nchini Kenya, namzungumzia Khaligraph Jones, na ngoma hiyo inapatikana kwenye EP yake ya Donatella, na ndani ya hiyo EP pia kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa, naizungumzia Gere. Bonge moja la ngoma, ni ngoma ambayo nadhani imemfanya Tanasha achaguliwe hata kwenye tuzo za Afrima. Ni ngoma ambayo imempa title kubwa sana Tanasha, ni ngoma ambayo imemweka mahali fulani hivi Tanasha, hatakiwi kuchukulia poa hata kidogo. Ngoma hiyo imempa heshima kubwa sana Tanasha na imeukuza mziki wa Tanasha right now. Ni msanii mkubwa hapa East Africa. Ukitaja wasanii 10 wa kike ambao wanafanya vizuri kutoka hapa East Africa, basi huwezi acha kulitaja jina la Tanasha. Sasa Tanasha bana anamaanisha kwamba Zuchu amekopi baadhi ya mistari au maneno ambayo yeye alishawahi kuyatumia kwenye ngoma yake ya Cheche na kuyatumia kwenye ngoma yake ya Cheche. Ameyakopi kutoka kwenye ngoma yake hiyo ya Ride na kuyaweka kwenye ngoma yake hiyo ya Cheche, na akasisitizia kitu hicho zaidi baada ya kuposti clip akiwa anaimba maneno hayo, yotekero tante for your love asante, alafu akacheka na kuandika maneno mengine mengi tu yanayosomeka kama ifuatavyo: one of my favorite tracks on Donatella EP, hands down, back to when Ride featuring Khaligraph Jones was trending nambari 1 on Audiomack Africa. So amekumbukia tu, yani baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kuachia ngoma ya Cheche, yeye ndo akakumbukia ngoma yake ya Ride ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones. Ukisikiliza vizuri hayo maneno ya Yotekero Tante, Zuchu kuna maneno pia anayasema hivyo hivyo. Sema yeye anasema te amo te amo le tekero tekero.
Mi amor, te amo, te quiero, te quiero.
Yeye anasema hivyo, ila ukimsikiliza Tanasha anasema kwamba yetekero tante. So neno ambalo wanalibishania au neno ambalo linagombaniwa hapo ni hilo tekero. Tekero imezua balaa. Jamani, haya ni maneno ya kigeni, ni maneno ya Kihispania. Ukiangalia vizuri asili yake, ili neno la tekero ni neno la Kihispania lenye maana sawa na nakupenda au I love you. Ila utofauti wa ili neno tekero pamoja na te amo ni kwamba te amo unaweza kumwambia mpenzi wako, mtu ambaye una date naye, ila ili neno la tekero unaweza kumwambia even rafiki yako. So yana maana sawa, lakini yana matumizi tofauti. Tekero unaweza kumwambia even rafiki yako kwamba nakupenda sana na kukubali sana, lakini te amo unamwambia mpenzi wako nakupenda sana, ni wangu na vitu kama hivyo. Ndio tofauti wa te amo pamoja na tekero kwa jinsi nilivyosoma kupitia website mbalimbali. Nadhani kwa wale ndugu zangu ambao mnafahamu vizuri hizo lugha, hiyo lugha ambayo hapa East Africa ilikuja na ndege sio meli. Kiingereza ndo kilikuja hapa East Africa na meli. Mnaweza mkatutofautishia utofauti wa neno tekero pamoja na te amo, ila according to the way ambavyo mimi nimesoma, huo ndio tofauti mkubwa. Tekero unaweza kutumia even kwa rafiki yako, lakini te amo unatumia kwa mpenzi wako, ila yote yana maana karibu sawa hivi ya I love you na kupenda na vitu kama hivyo. Hivi mtu ukitumia neno let's say na kupenda kwenye wimbo wako, mwingine atakiwa kutumia hilo neno na kupenda kwenye wimbo wake? I don't think so. Ni kitu ambacho sidhani kama kinawezekana kwamba mtu let's say mimi nimeachia ngoma yangu nikatumia neno na kupenda, na Alikiba kesho akaja kuachia wimbo wake akitumia hilo neno na kupenda, ni kwamba amenikopi mimi? I don't think so. Sidhani kama ni sahihi. So Zuchu kutumia neno hilo la tekero sidhani kama amemkopi Tanasha, na Tanasha sio mtu wa kwanza au sio msanii wa kwanza kutumia hilo neno la tekero. Kuna wasanii wengi huko nyuma wametumia hilo neno la tekero, so naye pia tungesema amekopi. I don't think so.
Kama kuna baadhi ya mistari mingine imekopiwa kwenye hiyo ngoma ya Cheche, basi atakuwa na haki, lakini sijaona. Japo Team Tanasha wamecharuka kweli kweli wakidai kwamba Zuchu amekopi baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma hiyo ya Ride ya Tanasha aliyomshirikisha Khaligraph Jones. Meneja wa Tanasha Bwana Jamal amecharuka kweli kweli na anajibishana na mashabiki wa WCB kweli kweli. Na pia kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuambiwa kwamba Tanasha bana baadhi ya mistari yake imo kwenye ngoma ya Zuchu kule, akaanza kuwasha moto na kusema kwamba siku zote kitu original kina stand out kuliko copy. Yotekero tante for your love asante. So akimaanisha kwamba Zuchu bana amekopi lo neno la tekero. Neno la tekero jamani, neno tekero, mtu kukopi tu neno tekero, sio kukopi. Mtu kutumia neno tekero kwenye ngoma yake na kuambiwa amekopi, sidhani kama ni kitu sahihi. Na nadhani manager Jamal inabidi ajifikirie mara mbili na awe na busara kwenye hiki kitu. Ajifikirie mara mbili na awe na busara kwenye hiki kitu. Sidhani kama ni sahihi kumtuhumu mtu amekopi neno ambalo we pia hujalitunga wewe. Ni neno ambalo lipo. Mi leo nitumie neno kachori na wewe ukija ukaimba kachori, basi niseme umenikopi. Ni kitu ambacho sidhani kama ni sahihi. Pale mwanzoni nimekuambia kwamba watu wengi walikuwa wanasubiria kuona jibu la Diamond Platnumz itakuwa ni nini baada ya mapicha picha ambayo right now yanaendelea sana mitandaoni kwamba Zuchu amekopi maneno ambayo Tanasha aliwahi kuyatumia kwenye ngoma yake. Baada ya kupitia Instagram posti za Diamond Platnumz za leo nione kama amejibu mashambulizi, lakini ukijaribu kuangalia jibu lake ni moja tu kwamba kimya nalo ni jibu, kwamba hajali. Hayo ni maneno tu kama maneno mengine ambayo yalikuwa yanaongelewa. Nikiangalia Instagram posti zake kuanzia siku ya leo, anaendelea kupromote ngoma ya msanii wake Zuchu, naizungumzia Cheche. Ameposti video hiyo Zuchu akicheza Cheche, na huyo mwamba anaitwa Ali Mzuri, then akaposti hiyo video ambayo unaiona kwenye kioo chako akivuta hiyo cigarette, alafu akamtag tu Lukamba, akuandika maelezo mengi, alafu akaangalia fulani hivi. So baadhi ya watu wakahisi huenda ni jibu tosha kwa baadhi ya watu ambao wanapeleka mashambulizi kwake kwamba msanii wake Zuchu amemkopi Tanasha. Lakini pia akaendelea kuposti video zikimuonyesha kumaanisha kwamba ajali wala nini na hakuna kitu ambacho kimekopiwa, hataki kutoa kiki jamaa. Akaposti posti nyingine tena, ilikuwa ni picha akiwa na zombie is to kiss, then akaandika tu zombie akamtag is to kiss. So hajamuongelea Tanasha, lakini amemjibu kwa vitendo Tanasha kwamba yeye ajali na hiyo ngoma hawajakopi, hiyo ngoma ni ya kwao. So amemjibu kwa vitendo kama unavyoona. Hiyo ndio video ambayo watu wengi wametafsiri ni kama jibu kwa Tanasha. Meneja wa Tanasha Bwana Jamal hajakoma, ameendelea kupeleka mashambulizi kwa Diamond Platnumz kwa kudai kwamba anampromoti kwa nguvu sana Zuchu, anatumia nguvu kubwa sana ili amshushe. Wakati akifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari kutoka hapa East Africa, amesema maneno hayo kwamba Diamond Platnumz anatumia nguvu kubwa sana kumpromoti Zuchu ili amshushe Tanasha. Sio maneno yangu mimi Middlesimba, ni maneno ya Bwana Jamal. Ebane, naomba niachie maoni yako kuhusu hivyo vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni right now, Team Tanasha pamoja na Timu Wasafi. Hebu niambie wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.